Kuelekea mkutano wa Jukwaa la Mifumo ya Chakula Afrika utakaoanza Septemba 5 hadi Septemba 8 nchini Tanzania, ambapo mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, huku mkutano huu ukihudhuriwa na washiriki kutoka nchi zaidi ya 70. Mlimani TV imezungumza na Honest Mseri, mkurugenzi mtendaji wa wadau wa Jukwaa la Kilimo Wasio Kiserikali ANSAF, ambaye ameeleza umuhimu wa mkutano huu kufanyika Tanzania na fursa ambazo zitapatikana.
Wengi wameshafanya kuelezea kwa nini hili jukwaa ni muhimu zaidi kufanyika hapa Tanzania na ni vitu gani ambavyo tunategemea kama nchi kuweza kuvipata kutokana na hili jukwaa. Kwanza, jukwaa la mwaka huu linajaribu kuangazia mifumo ya chakula, lakini hasa likiwa linaangalia ushiriki wa vijana na wanawake kwenye mifumo ya chakula. Na kauli mbiu yetu kama taifa kwenye kilimo sasa hivi mifumo ya chakula imekuwa ni kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana. Tunajua tunataka ifikapo mwaka 2030 tuwe na angalau ajira milioni 3 kwenye sekta ya kilimo kwa ajili ya vijana pekee. Na hili jukwaa linakuja kama fursa maalum ya kuweza kujadili ni namna gani kama nchi tunaweza kutengeneza hizo ajira. Tunatambua kwamba jukwaa kama hili ambalo linaleta wadau takriban zaidi ya 4,000 kutoka sio tu Afrika ila dunia nzima, kwa sababu kuna wadau mbalimbali watakuja kwa ajili ya kuweza kujadili mada mbalimbali zikiwemo kuhusiana na ajira kwa vijana, mabadiliko ya tabia nchi, lakini masuala ya lishe, namna gani tunaweza tukaongeza uzalishaji, masoko, kuongeza thamani bidhaa, na zote hizi zitakuja pamoja na fursa. Lakini pia kwenye jukwaa hili kuna wafanyabiashara mbalimbali ambao wanakuja kutoka nchi mbalimbali duniani ambao wanakuja kuangalia namna gani wanaweza wakapata fursa za kibiashara. Kwa hiyo kama kampuni ya Kitanzania, hii ni fursa pia kuweza kupata fursa za kibiashara na mataifa mengine, kupata masoko, lakini pia kupata teknolojia ambazo zitakuja.
Mseri anasema mkutano huu utachochea nafasi mbalimbali za kilimo, ikiwemo kutengeneza soko kwa wakulima wadogo wadogo.
Lakini pia tukiangalia kuna deal room ambapo kama Tanzania tunaweza tukaonyesha ni maeneo gani ambayo tunafikiria tunaweza tukawekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo kama nchi pia tunakaribisha uwekezaji. Kwa hiyo huu uwekezaji ni muhimu sana kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu tukiwekeza kwenye sekta ya kilimo, kwanza tutatengeneza ajira. Tutapokuwa na viwanda vingi vya kuchakata mazao ambayo tunatengeneza, tutatengeneza ajira, lakini pia utatengeneza soko kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo utengenezwaji wa hizi fursa kwa mfano za wawekezaji ambao watakuja utakuwa ni muhimu sana kwa sisi kama taifa kuweza kupata masoko, lakini pia kuweza kuendelea kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana wetu wengine.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.